Karibu katika chaneli yetu ya Stori za Mambo ambapo tunakuletea stori mbalimbali za kusisimua, na leo tuko na stori ya binti Mwaija akisema kwamba adui ni mama yake. Je, nini ambacho kimemkuta mpaka anasema hivyo? Fuatilia stori hii nzuri ya kusisimua ujue kwa nini mama Mwaija amekuwa adui wa maisha ya Mwaija. Karibu. Japokuwa sikupenda kurudi nyumbani, ilibidi nikubaliane na mama kwa shingo upande, kwa kuamini alionieleza ilikuwa ina umuhimu kukubaliana nayo. Kwa hiyo mama, kwa kipindi hiki mume wangu utamsaidiaje? Mwaija unachekesha, nimsaidiaje wakati ana ndugu zake? Mama, yule ni sawa na mwanao, mpaka anakuomba msaada, nina sababu zangu. Mwanangu, nawe king'ang'anizi. Haya, unataka shilingi ngapi ukampe huyo mumeo? Hata 200,000 kwa ajili ya kujikimu kimaisha wakati anatafuta kazi. Nitakupa laki, mama alisema huku akinyanyuka na kuelekea chumbani kwake. Baada ya muda alitoka na laki mkononi na kunikabidhi huku akisema, mwanangu, wewe ndo mwanamke wa kwanza kumuonga mwanaume badala ya kuhonga wewe. Mama, simhongi, kumbuka yule ni mume wangu. Kwa hiyo unarudi lini kwa mumeo? Atakaponieleza nirudi. Umeshakula? Ndiyo mama. Mumeo umemwacha wapi? Nyumbani. Basi muhai. Niliagana na mama na kurudi nyumbani kwangu. Njiani niliwaza mambo mengi kuhusiana na kushindwa kumshawishi mama kunipa fedha za kulipia pango. Kitu kilichokuwa kigumu moyoni mwangu ni kutengana na mume wangu kipenzi. Lakini hali iliyotokea ilinifanya nisiwe na jinsi na kukubaliana na kilichoamuliwa. Nilipofika nyumbani nilimkuta mume wangu kajilaza mikononi, mikono ikiwa bado kichwani, kuonyesha jinsi gani kichwa kilikuwa katika wakati mgumu. Nilimwangalia mume wangu ambaye sikuwahi kumuona kwenye hali ile siku za nyuma. Moyo uliniuma na kujiuliza upepo gani mbaya uliotukuta na kufikia hatua ile. Kila siku tulichokifanya kilikuwa kibaya. Afya zetu zilizoofu kwa mawazo na chakula cha kulambalamba ili kupitisha siku. Japokuwa nyumbani walikuwa na uwezo, lakini kuomba kila siku niliona aibu. Nilisimama mlangoni kabla ya kuingia chumbani na kumwangalia mume wangu kwa uchungu, huku moyo ukiniuma bila kujielewa. Nami machozi yalianza kunitoka na kuweka michirizi mashavuni. Maumivu yalikuwa makubwa kuliko kawaida. Niliwaza mengi, nikiangalia chumba chetu kisha nikimwangalia mume wangu ambaye bado alikuwa kwenye dimbwi la mawazo. Hata nilipoingia hakushtuka. Moyo uliniuma na kuamini hakuna kitu kibaya duniani kama umaskini na kifo. Kwani niliona ulivyokuwa ukiyatenganisha maisha yetu ya mume na mke kwa muda bila kujua itachukua muda gani kuwa tena pamoja na mume wangu. Nilijikuta nikipata wazo la ghafla na kunifanya nimwite mume wangu kwa sauti. Beka! Sauti yangu ya juu ilimfanya ashtuke na kunitazama. Uso wake ulikuwa umetandwa na machozi, macho yalikuwa mekundu, mishipa ya kichwa ilisimama. Mume wangu alikuwa akitia huruma, nami nijikuta nikitokwa na machozi zaidi. Unasemaje? Aliniuliza huku akinitazama. Mume wangu, kwa nini tusiuze baadhi ya vitu vyetu vya ndani ili tulipe kodi ya nyumba wakati tukisubiri mambo yawe mazuri? Wazo zuri mke wangu, lakini tukiuza vyote na bado mambo yasiyo mazuri yatakuwaje? Ina maana mpaka muda wa kudaiwa tena utakuwa hujapata gari? Mke wangu, lazima nikwambie ukweli. Si kwamba gari nimenyang'anywa wiki mbili zilizopita, bali nina mwezi wa 3 sasa. Mume wangu, oh! Mume wangu, uongo huo. Kauli ile ilishtua na kuona mume wangu ananidanganya. Kweli mke wangu, muda wote nimeishi kwa kuungaunga. Kila kukicha maisha yanazidi kuwa magumu. Ndio maana nikaona kwa nini nikutese wakati familia yako ina uwezo. Ni bora nikuache ukapumzike kwenu ili nijipange upya kuliko kuendelea kukutesa. Baada ya siku mbili Mwaija alirudi nyumbani kwao. Siku zilizidi kukatika bila kupata taarifa za mume wangu yupo wapi. Mama alinieleza niendelee na maisha yangu, ikibidi hata kutafuta mwanaume kwa wakati ule wa kuniliwaza wakati namsubiri mume wangu. Japokuwa kulikuwa na wanaume wengi walionimezea mate, lakini sikuwa tayari kujizalilisha. Niliheshimu ndoa yangu, pia mwenyewe nilijiheshimu. Sikutaka kuwa na sifa mbaya kama dada zangu. Siku nazo zilikatika bila kupata taarifa za mume wangu. Sikuchoka kwenda kuuliza kwao na kijiweni kwake, labda kulikuwa na mtu ana taarifa zake. Kila nilipouliza majibu yalikuwa yale yale, hawakuwa na taarifa zozote.
Nilijikuta nikianza kuzoea taratibu maisha ya peke yangu na kuamua kujichanganya kama zamani, huku moyoni nikiwa na swali lisilo na jibu: mume wangu amekwenda wapi? Hata kama angekuwa amekwenda kutafuta maisha, bado alitakiwa kuniaga, kwa vile mimi ndiye nilikuwa mkewe na mtu wake wa karibu. Miezi 8 ilikatika bila kujua mume wangu yuko wapi, huku nikizidi kuwa katika mtihani wa mwanaume waliotaka kimapenzi. Mama na dada zangu walitumika kunikuadia. Kuna mwanaume mmoja aliahidi kama nikimkubali basi angeninunulia gari. Najua angekuwa mtu mwingine angekubali, kwa vile hakuwa na mawasiliano na mumewe aliondoka bila kuaga. Lakini kwangu sikuwa hivyo. Labda ningepata taarifa ya kifo cha mume wangu tena niwe na kithibitisho. Hapo ndipo naweza kubadili mawazo yangu na kuanza kuwa na wanaume wengine, lakini pia awe muoaji, sio wa kunichezea. Kwa vile sitaki mtu ageuze mwili wangu kuwa dekio. Baada ya kukaa muda mrefu, nilipata wazo wa kutafuta kazi. Wazo langu nilimueleza dada ambaye alinieleza atamwambia bwanake mmoja alikuwa na cheo kwenye kampuni moja mjini. Baada ya kumueleza alimuuliza nilikuwa nina ujuzi gani. Kwa kweli sikuwa na ujuzi wowote zaidi ya elimu ya kidato cha 4, tena niliyefeli. Lakini alikubali kunipatia kazi katika duka moja la supermarket ambalo aliniahidi kunipa jibu baada ya wiki. Nilimwomba Mungu nipate kazi ili niwe bize nisiwe na wazo baya la kujiingiza katika umalaya wa kugawa mwili wangu. Siku moja tukiwa sebuleni na mama pamoja na dada zangu tukiangalia na kusikiza muziki wa taarabu kwenye video, zikiwa siku 4 kabla ya kupata jibu la kuanza kazi, tulisikia sauti ya gari likisimama nje ya nyumba. Hakuna aliyekuwa na mawazo nalo. Mara mlango uligonga, wote tuliondoa macho kwenye video na kuangalia mlangoni. Karibu, dada alimkaribisha. Tukiwa tunaangalia mlangoni, sikuamini kumwona mume wangu Beka akiingia. Jamani, hata nilivyoamka sijui. Nilijikuta nikimkumbatia kwa nguvu na kufanya wote tuanguke chini. Yoyo, mume wangu. Ajabu nyingine, baada ya mume wangu kuingia, mama alipata mshtuko na kudondoka toka juu ya kochi mpaka chini. Kwa kweli sikuelewa ule ulikuwa mshtuko wa nini. Niliamini kabisa huenda mama naye hakutegemea kumuona mkwewe ambaye alikuwa amempoteza zaidi ya miezi 8. Ameonekana tena akiwa katika hali nzuri. Ilibidi tuingie kwenye kazi ya kumhudumia mama aliyekuwa amepoteza fahamu. Baada ya kuzinduka aliomba tumuingize chumbani kwake. Tulifanya vile mara moja. Baada ya dakika chache niliwaacha dada zangu nikatoka kwenda kwa mume wangu aliyerudi kama maji jangwani. Kabla sijazungumza lolote, dada zangu nao walitoka. Tulijikuta mimi na dada zangu tukiwa na hamu ya kuzungumza na mume wangu. Jamani, shemeji za siku nzuri tu. Naona mambo sio mabaya kiasi. Jamani, basi niacheni nizungumze kwanza na mume wangu. Niliingilia kati baada ya kuona wananizuia hamu ya kuongea na mume wangu. Dada zangu walinipisha, lakini kabla ya kuondoka walimpiga mzinga shemeji yao. Shem, makoo makavu. Mume wangu bila kusema kitu aliingiza mkono kwenye mfuko wa shati na kutoa 10,000 na kuwapatia. Jamani, mume wangu, karibu. Nilimkaribisha na kumshika kwa kumuogopa. Asante, alijibu kwa sauti ya chini. Jamani Beka, mbona sauti yako ya chini, unaumwa? Hapana. Uchovu wa safari? Wala, nipo sawa. Sasa tatizo nini? Basi tu. Sasa Mwaija, naomba tuzungumze nje kwa vile mimi si mkaaji. Kwa nini tusizungumze chumbani kwetu? Hakuna tatizo. Tulitoka hadi nje ya nyumba kubwa na kuelekea kwenye chumba changu kilichokuwa banda la uani. Tuliingia chumbani kwetu ambako nilikuwa nimepetengeneza kama nilikuwa naishi na mtu. Muda wote chumba changu kilikuwa kwenye hali ya usafi. Karibu mume wangu, nilimkaribisha kwa heshima zote. Asante. Bado asante yake haikuwa na uchangamfu. Mume wangu, mbona huonyeshi furaha kuwa karibu yangu? Au hujanikumbuka? Kwa kweli najitahidi lakini inashindikana. Nini? Najua hata nikikueleza huwezi kunielewa. Lakini ipo siku Mungu akijalia tukionana, nitakueleza na utanielewa. Kitu gani mume wangu? Nina mambo mengi lakini siwezi kukueleza. Ila naomba nitakachokifanya ukipokee. Kitu gani mume wangu? Mwaija, nakupenda sana. Na naamini mpaka nakufa sitampata mwanamke aliyenipenda kama wewe. Mume wangu, mbona unasema aliyekupenda? Kwani mimi nishakufa? Si nipo? Ndiyo maana nikasema kila nitakachosema itakuwa ngumu kunielewa. Beka, mbona leo sikuelewi? Najua hutanielewa, ila elewa sina jinsi, lazima iwe hivyo. Beka, una nini? Narudia tena, katika maisha yangu mpaka naingia kaburini, Sitapata tena mwanamke kama wewe. Beka, umesikia nimeolewa? Hapana, sijasikia chochote kibaya kwako. Ndio maana nasema sitapata mwanamke mzuri na mwenye heshima kama wewe katika maisha yangu. Kwa hiyo unarudi ulipokuwa na kuniacha nyumbani? Hapana, nina imani unayajua maisha yetu yalivyokuwa. Ndiyo mume wangu. Kilichotokea mpaka kutengana unakijua. Ndiyo mume wangu. Baada ya maisha yetu kubadilika na kuwa magumu, unajua baada ya miezi 6 mimi ningekuwa wapi? Mume wangu, mimi nitajuaje wewe ungekuwa wapi? Unajua sababu ya mamako kuanguka nilipoingia? Hata sijui. Basi kama tungekuwa pamoja leo hii ningebakia jina. Ungebakia jina? Una maana gani? Mwaija, naomba nikueleze kilichonileta kwenu. Kipi mume wangu? Nimeamua kuachana na wewe. Sijakuelewa. Kuachana kivipi? Leo nimekuletea talaka yako. Talaka yangu? Kivipi? Nilishtuka na kushindwa kumuelewa mume wangu. Beka. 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 Wala nakusikia. Mwaija, nakuacha huku nakupenda. Nakupenda sana, tena sana. Lakini talaka nitakayokupa ni usalama wa maisha yangu. Usalama kivipi? Kwani nilitaka kukuua? Kwa leo hutanielewa. Nieleze nitakuelewa tu mume wangu. Ipo siku lakini sio leo. Sasa unaniacha ili iweje? Kila kitu mama yako anajua. Mama anajua nini? Jibu la mume wangu lilinishtua sana. Mwaija, mama yako anajua kila kitu juu ya talaka hii. Anajua kivipi? Weka muulize. Ndiye aliyesema unipe? Nikiondoka muulize mama yako atakujibu kila kitu, tena kwa kirefu. Beka, mbona sikuelewi? Mara kujua kilichomwangusha mama, mara unimuulize mama kuhusu talaka yangu, mbona sikuelewi? Majibu ya maswali yote anayo mama yako. Ila kila ni kilichopo hapa ni mali yako, na sehemu ya kiwanja cha Charambe nitakiuza na kukupa haki yako. Siwezi kukudhulumu hata senti 5 kwa vile ni haki yako. Beka, umesikia maneno gani mabaya juu yangu? Au umeambiwa nini mimi nilichokifanya? Au mimi nilijiunga dada zangu kufanya mchezo mchafu? Wala sivyo unavyodhania. Hujafanya na nina imani huwezi kufanya. Umesikia nina mwanaume? Hapana. Sasa kosa langu nini mpaka unaniacha mume wangu? Huna kosa, ila mama yako anajua kila kitu. Beka, kwa nini aniambie mama yangu wakati wewe upo? Kama kuna kosa niweke wazi mume wangu, japokuwa naamini sina kosa kwako. Nimekwambia siku yote tukionana nitakueleza sababu ya talaka. Naamini hutakasirika na utakubaliana na mimi kwa uamuzi wangu huu. Beka, nimekaa muda gani kukusubiri? Nimejitunza kwa ajili ya ndoa yetu. Nimevumilia mangapi leo hii Beka, umepata mwanamke mwingine? Nipo tayari kuishi ukewenza, lakini sio kuniacha Beka. Bado nakuhitaji katika maisha yangu. Nilimpigia magoti mume wangu huku nikimwomba abadili maamuzi. Hata mimi nakuhitaji tena sana. Sasa kwa nini unaniacha mume wangu? Kama kuna kosa niambie ili nami nijitetee. Mwaija, huna kosa. Jamani, kama sina kosa kwa nini unaniacha? Beka, ni unyama gani unaonifanyia? Nimekusubiri kwa muda mrefu huku kila siku nikikuombea kwa Mungu ufanikiwe. Leo nimekuona kicheko changu kimegeuka kuwa kilio. Beka, mume wangu, nionee huruma. Nimeteseka kwa miezi 8 sijui upo wapi. Unatoka wapi na kunipa talaka? Hii ni haki? Beka mume wangu, hebu rudisha moyo nyuma. Naomba usijifikirie wewe peke yako, nifikirie na mimi mume wangu. Niliendelea kumuomba huku nikiwa nimepiga magoti. Beka aliinama na kulia kilio cha kwikwi, kitu kilichonifanya ninyamaze na kumnyamazisha mume wangu. Beka, usilie mume wangu, niambie tatizo nini, kama kuna uwezekano tulitatue. Mwaija aliniita huku akinitazama, macho yakiwa mekundu. Naam mume wangu. Mwaija, nakupenda zaidi ya sana, lakini lazima nikuache ili pawepo na usalama wa maisha yetu. Usalama upi? Mbona sikuelewi? Kwa leo hutanielewa, naomba nikuachie mzigo wako mimi niondoke. Mzigo gani Beka? Talaka yako. Beka, unasema ukweli au unanitania? Sijawahi kukutania, Beka alisema huku akiingiza mkono mfukoni na kutoa karatasi. Niliipokea nikiwa siamini. Nilifungua nikaisoma, kweli ilikuwa ni talaka moja. Nilipatwa na mshtuko na kuanguka chini.
Nilipozinduka nilijikuta nipo chini nimelazwa pembeni. Walikuwepo dada zangu. Vipi Mwaija? Beka yuko wapi? Niliwauliza kwanza, mume wangu yuko wapi? Amekuja kutuita na kutueleza umepatwa na mshtuko. Tumeingia ndani na kukuta umepoteza fahamu. Baada ya huduma ya kwanza umezinduka. Beka yuko wapi? Baada ya kutuita tulijua tutakuwa naye ndani, lakini kumbe yeye ameondoka. Beka ni mwanaume muuaji mkubwa, sikutegemea, alisema dada mkubwa kwa hasira. Macho yangu yalitoka kwenye mkono wa dada na kumuona ameshikilia karatasi. Nilinyanyuka na kumpokonya ile karatasi na kuisoma. Nilikuta kweli ni talaka yangu. Jamani, kosa langu nini mpaka nipewe talaka? Niliuliza huku nikiangua kilio. Sasa unatuuliza sisi wakati mlikuwa wenyewe ndani? Dada alionyesha kunishangaa. Hajatuambia kitu zaidi ya kutuita na kutueleza kuwa umeanguka. Lazima wewe unajua sababu ya kupewa talaka. Dada zangu hata sijui chochote. Basi ameamua tu, yani kujizuia siku zote kwa ajili yake, matokeo yake kanipa talaka. Kweli hili ni haki ki? Niliuliza kwa uchungu huku nikiendelea kulia. Sasa mdogo wangu, sisi tutajuaje? Wewe ndio ulitakiwa kutuambia sababu. Najua nyie ndio mmeniponza na kuonekana nami nina mwanaume wa nje. Koma wewe, upuuzi wako wa mtalaka wako usikufanye utuvunjie adabu. Laki. Nilikatwa kauti. Funga domo lako, alikuja akakufumania? Hapana. Sasa kwa nini unatulaumu? Kwani wakati anakuoa na sasa kipi kimebadilika hapa kwetu? Niliona hakuna msaada wote kwa dada zangu. Niliendelea kulia mpaka mama alipokuja na kunikemea. We mtoto, mbona unatuletea uchuro? Mama, inauma. Kosa langu nini la kupewa talaka? Wewe Mwaija, kipi cha ajabu? Kwani wewe ni wa kwanza kuachwa? Kipi kimepungua kwako? Toka aondoke huyo mwanaharamu wako. Hukulala na njaa wala kulala nje. Mama, inauma mtu nimsubiri siku zote atokee na kunipa talaka. Hii ni halali kweli? Si bure, kuna kitu tu mama. Nilimlalamikia mama huku nikiendelea kulia. Kama unajua huna kosa achana naye, huenda keshaoa huko alipokwenda. Amekuja kuachana na wewe. Unajuaje pengine mwanamke aliyempata alimdanganya hajaoa? Lakini mama, mbona mume wangu kaniambia eti wewe ndio unayejua sababu ya talaka yangu? Nini? Mimi nijue talaka yako? Kauli ile ilionyesha kumshtua sana mama. Ndiyo, sasa haya makubwa. Yaani mimi nijue sababu ya talaka yako wakati mnapeana mimi sikuwepo? Hapana, ila mume wangu kasema wewe unajua sababu ya mimi kupewa talaka. Mumeo ndo kakwambia hivyo? Ndiyo, kasema nikuulize wewe. Hii ajabu. Mwenye kutoa talaka sikwambie mimi nitajuaje? Huo ni ukosaji wa adabu anaofanya mumeo. Shukuru Mungu kupewa talaka. Ni wazi yule mwanaume alikuwa hakufai na pia hakuwa na mapenzi nawe. Hapana mama, mume wangu namfahamu vizuri. Kuna kitu mama unakijua ila unanificha. Je, si mwenda wazimu kusema hivyo? Nikufiche ili iweje? Eti halafu nini kilichokuangusha wakati alipoingia mume wangu mpaka ukapoteza fahamu? Mwaija, swali gani hilo? Niliona mama akidadalika. Mama, kuna ubaya gani kukuuliza? Ulitaka nife furahi? Mama, mimi nifurahie kufa kwako? Nilimshangaa. Sasa hilo ni swali gani? Basi mama amekwisha, lakini bado talaka yangu naamini kuna kitu si bure. Mumeo asituchanganye, upuuzi wake usitugombanishe bure, kuwa makini mwanangu. Sawa, nitajua tu. Baada ya kusema vile, mama alitoka nje na kuniacha peke yangu. Wakati huo dada zangu walikuwa wameshatoka kitambo na kuniacha mimi na mama. Chumba nilikiona kichungu. Nilitazama upya talaka yangu huku nikitoka machozi. Haikuwa na mabadiliko yoyote zaidi ya kuandikiwa nimeachwa kwa talaka moja. Siku hiyo nilishinda chumbani kwangu nimejilaza kifudifudi, nikiwa nimelalia mto, nikiendelea kulia. Nilijitahidi kuvuta kumbukumbu katika maisha yangu ya ndoa, kama kuna kosa lolote nililowahi kumkosea mume wangu, hata kwa siri, kufikia kuamua kunipa talaka. Baada ya kutafuta kwa muda, sikubaini kosa nililomtendea mume wangu wala kuliwaza. Maneno ya mume wangu yalijirudia kichwani kuhusu sababu ya fumbo la talaka yangu. Maneno yalijirudia kichwani mwangu kama mtu alikuwa akisikiliza redio. Mwaija, nakuacha huku nakupenda sana, tena sana, lakini talaka nitakayokupa ni usalama wa maisha yangu. Nikarudia yale maneno kwa sauti ya chini kama namwambia mtu. Miezi 6 mume wangu angekuwa wapi? Na sababu ya mama kudondoka. Kudondoka mama inaashiria nini? Kwani kuna nini kati ya siri ya talaka na mama?
Eti kunipa talaka ni usalama wa maisha yake. Amesikia nimeathirika. Mume wangu lazima kuna mtu amekwenda kumpa uongo mume wangu kuwa nimekuwa malaya na kutembea na mtu aliyeathirika. Lakini mbona ameuliza kuanguka kwa mama? Jamani, hii talaka ina nini? Sikubali, lazima nimtafute Beka anieleze kiundani. Au mama alimtaka mume wangu kimapenzi? Jamani, mbona sipati jibu? Jamani, naweza kuwa kichaa bure. Nilijikuta nikiwaza haya yote lakini nikikosa majibu. Kupewa ile talaka na nilichofikiria alichoongea mume wangu Beka, vyote vilinichanganya. Nilikuwa natamani sana kujua ukweli wa ile talaka. Na hiyo ndio mwisho ya sehemu ya tatu ya stori hii ya Adui Yangu ni Mama Yangu. Tukutane tena katika sehemu ya 4 ya stori hii katika channel yetu hii ya Stori za Mambo. Ulikuwa nami Lydia William katika kusimulia simulizi hii nzuri ya kusisimua. Karibu.